قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. وقالت اليهود
Kesho itaanza badri.
عزير
Tasiku hizi.
بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم
Leo Hassan sio? Leo Hassan. Hassan. Ibn Hassan.
Kesho sauti nakuja kama
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندينا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. صدق الله العظيم. Hapa Mwenyezi Mungu arudia tena kutukumbusha juu ya kupigana na mushrikina. Ataka tufahamu Mwenyezi Mungu akitueleza hapa katika sura hili ni wale mushrikina wa ahwalahum, na watu ambao wako na wao, they share the same ideology. Na lengo ilikuwa kusiweko katika Jaziratul Arab dini mbili. Dini ni Uislamu tu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa hawa mushrikei, hawa mushrikina ametumilizwa kwao yeye, na ni mtu ambaye kwamba wamjua vizuri sana na wamjua ufasaha wake, wamjua uaminifu wake, wajua namna gani alivyokuwa, mpaka wakimuita Al-Amin. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, atokamana na nyinyi ni mtoto mwamjua, Track record yake yajulikana, iko wazi, mulikubali wenyewe. Ama watu ambao wako nje ya Jaziratul Arab, Mtume hawamjui kama, wapata kumsoma tu, wakawa wao wamjua sana Mtume, watampenda sana Mtume kuliko walioko pale. Sisi tumfanya kufungua kwenye vitabu tukasoma, hatukumuona, hatukukaa na yeye. Wale Makureshi wamekaa na yeye haswa. Na pia hao Makureshi walikuwa wakikaa na Manaswara, na Manaswara wao pia hawakubaliani na Makureshi, na Makureshi hawakubaliani na Manaswara, lakini wote adui yao ni Mtume Muhammad. Wakalat an-nasara, Manasara walisema laysat, hapana, hakuna katika Mayahudi, laysat min al-yahudi shay, hawana kitu, hawana tauhidi, hawana imani. Manasara wawashutumu Mayahudi na Mayahudi wawashutumu Manasara, na mushrikei Arab pia wawalaumu wote wawili, lakini wote they share the same values. Maukifu yao kwenye imani ni kwamba hawako pamoja na waungana kwa sababu kuangalia akhafu dhiraraini, kuangalia adui ambaye kwamba hajambo, si kwamba wana misimamo mimoja, wote wana misimamo yote. Ndio kaambia qatilul ladhina, wapigeni vita wote hao, they share the same values, ni shilingi kwa ya pili. Na Uislamu walitunga mwanzo walitunga watu ambao kwamba wana kitabu, watu wenye kuamini, kiasi kwamba dola mbili zilikuwa kubwa sana ulimwenguni, ilikuwa ni Fursi na the Roman Empire. Na Fursi ilitangulia, na Persians walikuwa wengi sana na wametawali sehemu nyingi sana. Alipokuja Heraclius katika kubuni the Roman Empire, wakawaona wao hawatajiweza kupambana na Mfursi, wakataka kusikizana. Mfalme wa Kifursi akamwambia hakuna cha kusikizana, huko pia ni kwangu, toka. Alikuwa ntukua senta yake ilikuwa ni Turkey, Byzantine Empire. Akamwambia utatoka huko na kila mahali utatoka. Ukapigana vita vikali. Mtume ilikuwa ana soft spot na wale ahlul kitabi ambao hawana chuki. Hata yeye akapeleka hijra ya kwanza ilikuwa ni Ethiopia, Na yule alikuwa ni mfalme Mkristo. Kulikuwa na wafalume wengine Syria, kulikuwa na wafalume Iraki, kulikuwa na wafalume kila mahali, lakini akachoose pale kwa sababu wale wana kitabu samawi. Na baina ya vita hivi viwili, Makureshi wakawa watamili na nani? Wasikia vita, Makureshi wakawa watamili na Mafursi. Kwa nini? Kwa sababu wako karibu sana na Mafursi. Mafursi waabudu masanamu, waabudu moto. Wakaona sisi na ni watu wana nguvu. Mtume Muhammad aliposikia vile akamili kwa Marum. Wa Marum ilikuwa hawawezi Mafursi. Pale pale Mwenyezi Mungu akateremsha aya Alif Lam Mim, ghulibati Rum, Rum itashindwa, fi adna al-ardh, mpaka karibu na hizi ardhi zenu za karibu. Wahum, na wao, min ba'di ghalabihim, baada ya kushindwa, sayaghlibuna, watashinda. Watashinda vipi? Watashinda lini? Fi bid'i sinin, katika bid'i sinin. Bid'i ni baina ya miaka 6 na miaka 9. Na Mwenyezi Mungu hakusema mwaka fulani, sababu vita vina mwanzo wake na mwisho wake. Huwezi kuhadid kwamba mpaka tarehe kadhaa, mpaka mwezi kadhaa. Fi bid'i sinin, between 6 to 9 years. Sasa Mtume yuko Makka. Makka wakati ule haiko kwenye ramani ya ulimwengu, hawajulikani kwamba kuna kitu chaitwa Makka. Mtume alijuaje mambo haya? Ni min Allah, yatokamana na Mwenyezi Mungu. Kwa nini akatukua chances za kumfanya Mungu kwamba watashinda? Watashinda kwa sababu Mungu amwambia mtashinda. Sayyidina Abubakar akatukua bet na Ubay bin Khalaf, akamwambia Waislamu watashinda. Akamwambia hamshindi, tuko tayari, ngamia 100 kwa 10. Akamwambia tayari. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ni kwa sababu aamini, ameambiwa na Mwenyezi Mungu, ameambiwa na Mtume, na Mtume ameambiwa na Mungu. Akisema Mtume kwisha kwamba jambo lishakuwa, yuko tayari jambo lolote. Ndo akaitwa Siddiq. Ndo Mtume akasema lau uzina imanu Abi Bakar bi imani al-umma la rajahat imanu Abi Bakar, lau yapimwa Imani ya umma wake na imani ya Abubakar, basi imani ya Abubakar itakuwa ni nzito. Vita vikaendelea, wakapigana Mafursi na Marum, wakapigwa Marum, kisha wakaja ikageuka wakapigwa wao Mafursi. Vita vikaendelea mpaka Cyprus, wakashindwa Mafursi. Sasa waliposhindwa ilikuwa wakati gani? Na huku Mtume amekwenda Badri, siku kama ya kesho yuko Badri. Siku ile ya Badri na kule ameshindwa kule. Lillahi al-amr, amri ni ya Mwenyezi Mungu, ameshapitisha. Mwenyezi Mungu ni Al-Qadir, asemalo inakuwa ni lile. Mwenyezi Mungu alimwambia Zakaria. Zakaria siku zote atafuta mtoto, hapati mtoto mpaka ashakuwa mtu mzima tena, jua latwa, hakuna kitu. Mwenyezi Mungu Zakaria sema qala rabbi anna yakunu li ghulam, vipi nitapata kijana mimi? Wa kanat imraati aqir, na mke wangu ni tasa, hapati tena damu, hakuna lolote tena. Wakad balaghat min alkibari itiya, na mimi nimeshikilia kwenye ukongwe, manake amekuwa kama fimbo ya gofu, hawezi tena. Mwenyezi Mungu akamwambia qala kadhalika, hukumu ni hivyo hivyo niliposema mimi. Huwa alayya hayyin, kwangu mimi jambo dogo hii. Waqad khalaqtuka qablu min qablu, mimi nimekuumba wewe kabla, wala mtakushea, ulikuwa hujawa kitu ukawa kitu. Kwa hivyo Mungu akikwambia basi. Na Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wa yawma idhin yafrahu almu'minun, na siku hiyo watakaposhindwa Mafursi, yafrahu almu'minun, watafurahi waumini, binasrillah, kwa nusra ya Mwenyezi Mungu. Aya hii imeteremka kabla ya Badri, wamepewa hinti mkimbele. Ilipotokea baada ya Badri wakasema, angalia Mwenyezi Mungu atuambia binasrillahi, kwa nusra ya Mwenyezi Mungu. Qatilul ladhina, asipiganani na wale ambao kwamba la yu'minuna billahi, hawaamini, hawamwamini Mungu, wala bil yawmil akhir, wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah, wala hawaharimishi alizoharimisha Mwenyezi Mungu, wala yadinuna dina alhaqi, wala hawana dini ya haki katika watu ambao utul kitaba, hatta yutul jizya, mpaka watoe jizya watu wao, an yadin, tena kwa mkono, wa hum saghirun, na hali ya kuwa kwamba ni waja kwa in humility.
La yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu kikamilifu, kwa sababu baadhi yao wakisema inna Allaha lahu ibnun, wakisema Mungu ana mtoto, ismuhu Uzair, jina lake ni Uzair. Hao Mayahudi walikuwa wakisema Mungu ana mtoto wao, japokuwa wamepewa kitabu, lakini baadhi yao tauhidi yao ikienda makosa, wakamuona mtu aitwa Uzair, na Uzair ilikuwa ni mtoto aliinukia kwenye jangwa. Mwenyezi Mungu akamjuza Taurati, akawa hodari kwa Taurati, amehifadhi Taurati. Wakija wakimuona kwamba huyu ni mtu msomi kweli kweli wa hii Taurati, wakasema huyu ni mtoto wa Mungu. Wakasahau mafundisho ya Musa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu asema katilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, wala hawamwamini Mwenyezi Mungu kikamilifu wala siku ya mwisho. Hawa wamemwamini Uzair kwamba ni mtoto wa Mungu, na walikuweko kina Miksham ndani ya Madina, walikuwa wao wamwabudu Uzair ibn Allah. Kisha katika wao wasema itikadi yao ni kwamba hakuna kitu starehe ya peponi, hizi ni khayalat, starehe za kwenye mawazo. Hakuna ulimwengu kama ya kuhisi, ni spiritual tu. Watu watapata starehe kwa spirit zao. Hii fikra za Kiyahudi ziko kwamba watu hawatopata adhabu, kutakuwa hakuna adhabu kama ile adhabu tuambiwayo kwenye Qur'ani, itakuwa la ni kama mtu kupata adhabu usingizini, si kitu real. Na Uislamu ukizungumza pepo, wakwambia pepo iko namna kadhaa, na inakuexplainia wewe inakuelezea wewe namna ya pepo kwa namna ya kuweza wewe kufahamu. Ndio Mwenyezi Mungu asema mathalul janna, mfano wa pepo. Kwa nini Mwenyezi Mungu asema mathalul janna? Kwa sababu haitokuwa kama ulimwenguni, starehe zake huwezi kuzielewa. Hukupigia mfano mathalul janna, mfano wa pepo, allati uida almuttaqun, ambayo imeandaliwa hao wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Tajri min tahtiha al-anhar, itapita chini yake mito. Binadamu ajua mito kitu gani? Aona mito. Ukuluha daim, chakula chake kiko daima. Hakuna leo ni msimu wa maembe, leo ni msimu wa machungwa. Utakacho chakula chake ni daima. Wadhilluha, na kivuli chake ni daima. Tilka uqba alladhina taqaw, hivyo ndivyo mwisho wa wale ambao kwamba watamcha Mwenyezi Mungu. Wa uqba alkafirina annar, na makafiri wao ni motoni, na moto pia umeelezwa kwa namna hiyo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atuambia mathalul janna, Unajua ukimsomesha mtu kitu, umsomeshe from known to unknown, kwa akijuacho na asichokijua. Binadamu ajua ulimwengu, hajui pepo, ndio itolewa nini. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa aitolea mfano namna hiyo. Tena akieleza maji ya peponi ni ladhatun lisharibina, na akieleza tembo la peponi ni ladhatun lisharibina, ni ladha. Lakini tembo la ulimwenguni ni utungu. Safari moja kuna mtoto mmoja wa Kibajuni alikuwa basi jamaa akampa tembo. Akimpa tembo akipiga sema huvava. Akamwambia basi hula marungi. Akamwambia marungi kuna biji. Tembo la ulimwenguni, tembo la akhira ni ladha. La ulimwenguni huumi kama kunywa juice wewe, kama kunywa juice ya mengo au nini, utalihukumia kwa taabu. Kisha haina hangovers, hakuna kuumwa na kichwa, hakuna kwa wewe utambui una nguo una nguo, hakuna kuipiga na kuta. Ni tofauti. Starehe zake peponi hazisemeki. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun. Fala ta'lamu nafsun, nafsi haijui ma ukhfiya lahum, kitu ambacho kama kimesitamana kwa wao, min qurrati ayun, katika utulivu. Le ito litakuwa limetulia kwa zile starehe. Jazaan bima kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu amewabashiria watu pepo, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum, kwamba wao wale watu wema, jannatin tajri, wataona mito ambayo itakuwa ipita, min tahti al-anhar, kullama ruziqu minha, kila wakiruzukiwa, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, tuliruzukiwa hiki. Tena hakuna kama kilimwenguni. Ulimwenguni ukipewa kitu kula, utakula, ukishiba hutaki hata kukiangalia. Maana kwamba basi basi ondoa, maana kile chakula watu wa ma economist wakwambia kuna kitu chaitwa law of diminishing returns. Tonge la kwanza wewe utaliona tamu sana, tonge la pili utaliona tamu, kisha itaendelea huoni tamu tena. Itakuwa sasa wewe watia tu kwenye dustbin, kisha mwisho utakuwa huwezi kutia tena kwenye dustbin. Basi basi, endelea bwana, basi basi. Wataka letewa maji kunawa, manake hata kukiangalia kile chakula huwezi. Peponi hakuna haya. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, kila mkipewa wewe hula tu wewe, hujui ile tamu ni ile ile ya kwanza. Peponi utasema hadha alladhi ruziqna min qablu, hizi ndio tulikuwa mwanzo.
Watu bihi mutashabihan, na nyinyi mmepewa mutashabihan, vitu vimefanana. Walahum fiha azwajun mutahhara, mutakuwa na wake ambao kwamba ni tahara saa zote, hakuna kununua mapedi, hakuna manini. Wanawake hawana haidhi, hawana nifasi, hakuna nini, tofauti. Tena mutaharatun pia kwenye nyoyo, wa hum fiha khalidun. Kwa hivyo vitu kama hivi Mtume asema fa idha akalu wajadu ta'amahu ghairu dhalik, wakila huona tamu yake nyingine. Na asali pia imetolewa mfano, asali ya peponi. Na peponi kuna asali na ulimwenguni kuna asali. Asali ya peponi Mwenyezi Mungu asema wa anharun min asalin musaffa, asali safi, ile usafi wake hata ile sisi tuitayo safi pia ni ghafi, haina chemical zozote, si nyuki wa kawaida. Asali yenyewe si nyuki kama hii hawa wetu. Wa anharun min laban, tena mito ya maziwa, maziwa ambayo kwamba lam yataghayyar ta'amuhu, haibadiliki. Ni miujiza lakini yako kwa akida ya Kiyahudi kwamba starehe ziko, lakini ni spiritually, ni kama khayali tu, hakuna mambo ya physical. Ndio Mwenyezi Mungu asema qatalu ladina, wapigeni hao hao kama hao tu, ni shilingi kwa ya pili, hawana imani. Tofauti yetu sisi na wao ni misimamo ya imani. Qatilu ladina la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu. Wala yadinuna dina alhaqi, wala hawafuati dini ya haki. Dini ya haki imewaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja, na nyinyi mkatoa hoja kwamba ni huyu, kisha mkenda kinyume naye. Ametajwa, mmemtaja kwenye Taurati. Katika itikadi zao ni kwamba Mungu ameketi kwenye throne, guu moja liko mashariki, guu moja liko magharibi, na amewapekea mkono ati wana wa Israeli. Wamfanya Mungu ni mujassim. Mungu ameketi, kisha mkono mmoja uko mashariki, mkono mmoja uko magharibi, na mkono wa kulia umekwenda umewashika watukuza wale Banu Israila. Maneno gani? Mungu ni kitu? Mungu keti. Yeye kana kabla khalqi makan, alikuwa kabla hajaweka ya makan, hategemei kitu. Mungu hana mkono wala hana mguu. Huwezi kumfananisha na jitu hivi limeketi kama gosi. Na hii ndio itikadi ya Kiyahudi. Ndio pia katilu ladina, Wapigeni vita hawa wala yuminuna billahi, wala hawaamini Mwenyezi Mungu, wala yuharimuna ma harama Allah, wameharimishiwa vitu fulani pia wakawa hawataki. Wala yadinuna dina alhaq, wala hawakuwa ni kwenye kufuata dini ya kweli. Kwenye Taurati mmeambiwa habari ya mtume mmekataa, kwenye Injili mmeambiwa habari ya mtume mmekataa. Basi watu hao ni lazima wakiwa wataka amani, mwaweza kuwapa option hata yutul jizya, mpaka watoe taxi. Taxi yenyewe, angalia Uislamu, hawa watu watalipa taxi kisha wataangaliwa na ile state, itawahami ile state. Tena an yadin, kwa mkono, mkono wenyewe mpaka uwe wewe waweza kulipa taxi. Huwezi kulipa taxi, unakuwa exempted. Angalia Uislamu, taxation kwa wasiokuwa Waislamu wanakuwa exempted kwa kuwa hawawezi kulipa. Huku kwetu utaona cha mtemakuni na KRA ni wevi wa kadimu, watakupeleka mbio kweli kweli mpaka ulipe kila kitu, zitakutoka kwa puani. Waislamu wameambia kwamba ikiwa mtu hawezi kulipa basi tena, wala huwezi kumlipia mtu. Ami rafiki yangu huyu nitakumlipia, madamu hawezi basi. Na uitoe in humility, usitoe kwamba wewe kama una kwamba wewe ni right yako, mimi sasa lazima nifanywe hivi nifanywe hivi. Uislamu hautaki unyonge aina yoyote. Asitoe mtu kitu akajiona kwamba yeye ana right kubwa sana kuweza kuinterfere na jambo lolote. Yeye atahamiwa, akipata shida yoyote serikali itamwangalia, lakini yeye pia aweza kuomba jambo akiwa una jambo. Angalia Uislamu, hata yutu jizya an yadin wa hum saghirun. Imetumiwa an yadin, mkono. Kwa nini kutumia mkono siku zote? Watu wakieleza kitu kueleza kwa mkono, utakuonesha kwamba ndio ramzi ya binadamu ni ule mkono. Ramzi ya binadamu si ulimi, ni mkono, ndio ishara ya kuonesha wewe ni nani. Hata Mwenyezi Mungu asema wama amilatu aidihim, na zile ambao kwamba zilizofanya mikono yao, afala yashkurun, imetumia neno mikono. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, waqalat almasihu ibn Allah.
Waqalat an-nasara al-masihu ibnullah. Dhalika qauluhum, haya ndo maneno yao. Kesho tutaeleza maneno ya Mayahudi walivyosema Uzair ibnullah. Ni nani Uzair na kwa nini wakasema ibnullah? Unamwambia mtu mimi nataka mtoto, kwa wewe una mali wataka kurithiwa, una elimu wataka kurithiwa. Sasa Mungu una mali ataka kurithiwa mpaka awe na mtoto? Usema ni mtoto wa Mungu, basi yule Mungu yule alikuwa na mke, yeye yuko mbinguni na mke yuko ardhini. Sasa mke huyo amekufa, yeye bado yuko, ana mke mwingine. Maneno ambayo kwamba hayaingilii akilini. Tutaeleza kesho kwenye darasa yetu. Leo daktari yuko hapa. Al-ilmu ilmani, elimu ni mbili. Ilmu al-fiqhi lil-adyani, elimu ya fiqhi ya kukueleza dini yako, wa ilmu tibi lil-abdani, na elimu ya tiba ni kwenye kiwiliwili chako. Walinafsika alaika haq, yatakaiangaliwe ile haki yake, ule mwili lazima uutunge. Kwa hivyo daktari atueleza namna gani ya kujitunga kiafya, vitu gani ni muhimu mtu awe navyo ili aweze kuweza kuishi vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mgonjwa analetwa hospitali. Mgonjwa ameanguka nyumbani nje ya hospitali, analetwa, madaktari wanamfanyia kila kitu, kila kitu tulichosomeshwa university mgonjwa anafanyiwa. Anapawa madawa kila aina, anapawa madrip, anapelekwa ICU, anafanyiwa ile resuscitation, kila kitu anafanyiwa, lakini mgonjwa bado anakufa. Na statistics zimeonyesha kuwa chance ya kama mtu ameanguka nje ya hospitali kwa ugonjwa wa moyo, akiletwa hospitali, chance ya kusurvive ni less than 1 out of 10. Manake kwenye watu 10 chini ya mmoja tu ndio ata survive, hatokufa, wengine watakufa. Sasa hino inatufundisha nini? Inatufundisha vitu viwili, kuwa safari ya afya inaanza nyumbani, na pia lazima tujitegemee wenyewe mwanzo kabla hatujategemea madaktari.
Sasa prescription ya leo, ile karatasi ya dawa ya leo ninayowaandikia ni chakula, na topic ya leo ni food as health care, chakula kama huduma ya afya. Medicine is not food. Medicine is not health care. Food is health care. Medicine is sick care. Manake dawa si huduma ya afya. Chakula ni huduma ya afya. Dawa ni huduma ya ugonjwa. Mtu anapawa dawa si alipokuwa na afya. Mtu anapawa dawa wakati amekuwa mgonjwa. Sasa leo tutaangalia ile connection baina ya chakula na afya na vipi tutazidisha ino connection na tuzidishe quality of life, ubora wa maisha. Kazi ya chakula si kujaza tumbo tu. Chakula ni muhimu, ni part of our culture and history, ni part ya utamaduni na history yetu. Na chakula kina uwezo kutibu na kuzuia migonjwa mingi. Chakula ni petroli ya miili yetu. Chakula ni building blocks, hizi vidude vya kujenga vya sel zetu. Na chakula kinahudumisha afya ya mwili, afya ya kiakili na pia afya ya kihisia. Physical health, afya ya mwili, brain health, afya ya kiakili, na emotional health, afya ya kihisia. Na utafiti umeonesha chakula kinaingiliana ndani ya DNA na kinaweza kuzima zile genes zetu, kuzima na kuwasha genes zetu kama vile switch. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu hiyo ina prove kama chakula kinaweza kusaidia miili yetu kupambana sambamba na changes, mabadiliko ndani ya mwili, no internal environment, na kupigana na kuepuka migonjwa. Miili ya kimataifa kama vile World Health Organizations imetambua kuwa kula vyakula vya afya vinaweza kupunguza hatari, ile risk ya kupata migonjwa ya moyo, migonjwa ya presha, migonjwa ya sukari, migonjwa ya kensa, migonjwa ya kiakili, migonjwa ya tumbo na mengi zaidi, ikiwemo pia obesity. Kuna diets nyingi duniani kama vile Mediterranean diet, paleo diet, dash diet, vegan diets, na zote principle zao ni hiyo hiyo, ile kanuni ni sawa sawa, nayo ni kutokula junk food, hizi processed foods, kutokula sukari nyingi na kula balanced diet. Sasa tutaangalia vipi chakula ni kama petroli ya mwili. Miili yetu yapata nutrients ambayo yasaidia kutembea, kufikiria na kukua kutoka kwenye chakula. Na hizi nutrients zimegawanyika kwenye group sita kubwa, nazo ni carbohydrates, proteins, fats, vitamins, minerals, madini na maji. Sasa haraka haraka tupitie moja moja. Carbohydrates hii ndo main source ya energy, ndio chanzo kikubwa cha energy mwilini. Whole grains, hizi nafaka nzima, fruit na mboga zinasaidia kusambaza energy mwilini. Hizi whole grains zinatoa fiber ambayo yalisha microbiota. Microbiota ni hivi vidudu tulivyonavyo mwilini ambao vasaidia kulea afya yetu, kunurture our health. Na hivi hizi no fiber inalisha hivi vidudu, na pia fiber yasaidia digestion ya chakula Inasaidia inflammation, uvimbe kupoa. Kawaida ya migonjwa kama ya moyo, cancer, yanaanza kwa hizi inflammation, inazidi alafu ndio inageuka kuwa migonjwa. Na pia fiber ina balance sukari ikiwa nyingi mwilini, na pia yateremsha cholesterol na ya kinga mwili kutoka migonjwa sugu kadhaa, hizi chronic diseases. Proteins yasaidia kujenga misuli, hizi viungo na tissues. Hizi ndio building blocks. Na proteins zapatikana kwenye pia proteins zasaidia kutengeza hizi enzymes na hormones. Na proteins zapatikana kwenye samaki, kuku, nyama, mayai, njugu tofauti na thoroko. Mafuta, fats. Sote tukisikia mafuta twaogopa, lakini kuna healthy fats, ile mafuta ya afya, nayo yapatikana kwenye avocado, olive oil na njugu, na yasaidia bongo kufanya kazi vizuri, yatunza hizi organ zetu na yafanya cell zetu ziwe cell za afya. Omega 3 oils ambayo inapatikana kwenye samaki yasaidia pia afya ya moyo. Vitamins na minerals zinasaidia immune system, na ino immune system ni ile system ndani ya moyo ndo inapigana na migonjwa. Pia hizi vitamins na minerals inasaidia afya ya mifupa na kusambaza energy mwilini. Mboga za majani, fruits na fortified grains, hizi nafaka zilizoimarishwa zimejaa vitamins na minerals na zinatupa nguvu na kuwa na ustamilivu wa mwili kutoka na migonjwa, kitu inaitwa resilience. Maji yasaidia digestion, yanasaidia kucontrol temperature ya mwili na yatoa uchafu mwilini. Huku kwetu sababu ya kwanza ya mtu kupata vijiwe vya figo ni kwa sababu ya kutokunwa maji vizuri. Kunywa maji vizuri ni muhimu kwa mwili kufanya kazi vizuri na pia energy. Tukila hivi vyakula kwa uzuri na inavyohitajika, tutajenga mazingira mazuri ndani ya mwili wetu kufanya kazi vile inavyopaswa. Lakini tukila hizi processed foods, junk foods, chakula vilivyojaa sukari, mafuta ambayo si ya afya na calories tupu, huwa tunaibia zile nutrients miili inahitaji kupata afya. Sasa point ya pili, athari ya chakula kwenye afya ya kimwili, physical health. Kuna connection baina ya chakula na physical health. Imeonekana ile balanced diet, lishe bora, yapunguza hatari ya kupata migonjwa kama ya moyo, sukari, figo na saratani. Sasa tuangalie vipi chakula kina uhusiano na afya ya kimwili. Heart health, afya ya moyo. Matunda, mboga, hizi whole grains na mafuta ya afya huwa yateremsha pressure, cholesterol na kupunguza hatari ya kupata migonjwa ya moyo. Na immune system yafanya kazi vizuri na inahitaji vitamins na minerals, haswa vitamin C, vitamin D, zinc na selenium. Na hizi zapatikana kwenye citrus fruits kama vile machungwa, mboga za majani, njugu, mbegu, seeds na whole grains, nafaka nzima kama vile oats, porridge. Chakula kizuri chasaidia mwili wako upigane na migonjwa na upowe haraka kama ulikuwa mgonjwa. Bone health, afya ya mifupa. Mifupa ya nguvu yahitaji calcium, vitamin D na magnesium. Dairy products kama maziwa na yogurt, mboga za majani kama sukuma wiki na plant-based milk yaliyoimarishwa kama vile almond milk zimejaa calcium. Vitamin D yatoka kutoka kwenye jua na pia vyakula kama samaki, na magnesium inapatikana kwenye njugu na mbegu. Digestive health, afya ya tumbo. Chakula kilichojaa fiber kinasaidia digestion. Beans, pojo, dengu, mboga na whole grains kama oats zimejaa fiber. Tukila vyakula vizuri kama hivi tunajilinda kutoka na migonjwa na pia tunaipa miili yetu zile silaha zinazohitaji kujipoza na kurudisha afya upya. Pointi ya tatu, jukumu la chakula kwenye afya ya kiakili, brain health. Brain function, kazi ya bongo. Bongo lahitaji energy kila wakati kufanya kazi, na chakula tunachokula ndio chasaidia bongo kufanya kazi. Omega 3 oils yasaidia bongo kufanya kazi kwa kukumbuka, kufocus, kuzingatia na kuwa na moods nzuri, na yapatikana kwenye samaki, walnuts na flax seeds. Mood control, vile kucontrol mood zetu. Kumepatikana uhusiano baina ya tumbo na bongo, na utafiti mwingi umefanywa katika area hino, imeonyesha afya ya tumbo ina influence afya ya akili. We are what we eat, sisi ni kile tunachokula. Ukila sawa utakuwa sawa, lakini ukila ugonjwa utakuwa ugonjwa. Chakula chachu, hizi fermented foods kama yogurt, kimchi, na antioxidants kama matunda, mboga na green tea ina influence vizuri hivi vidudu vyetu vya tumbo, navyo vasaidia mood zetu, kupunguza wasiwasi na kufanya bongo liwe lafanya kazi wakati wote kwa uzuri, kitu inaitwa mental clarity. Kupigana na stress, magnesium, vitamin B na vitamin C zasaidia kupigana na stress. Magnesium inasaidia mwili wakati stress inaanza kuzidi mwilini, na kwa hivyo mwili unaanza kushughulika. Vitamin C inasaidia immune system wakati wa stress, na vitamin B inasaidia mwili kutoa hizi neurotransmitters kama serotonin ambayo inakufanya usikie hali yako iko vizuri. Hii no serotonin inajulikana pia kama feel good hormone. Tukila vizuri tuta boost power ya mabongo na tutapigana na stress vizuri na tutazidisha afya nzuri ya kiakili. Sasa point ya nne, mindful approach to eating, kula kwa uangalifu. Kula kwa uangalifu inatuhimiza kuangalia kwa makini vipi chakula kinatufanya tujihisi na kuthamini vile mwili unapata lishe bora. Tukifanya hivyo, kuthamini kila tonge, kila rangi asili ya chakula na kila ladha, itatufanya tuwe na uhusiano bora wa kiafya na chakula. Pia itatusaidia kutokula chakula kingi kuliko tunachohitaji. Kawaida tunakula haraka sana au bila uangalifu mpaka tunazikosa zile signals mwili unatutumia kutuambia umepata chakula cha kutosha. Tukila kitaratibu na kwa uangalifu, tutaruhusu miili yetu kutuambia chakula kimetosha. Sasa point ya tano, tips za chakula za kuzidisha afya. Vipi sasa tuleni vipi chakula? Kitu cha kwanza, tuleni chakula chenye rangi asili tofauti kama vile beetroot, sweet potatoes, hivi viazi vitamu, avocado, vyakula vyenye rangi tofauti, kwa sababu kila rangi hizi natural colors za chakula, kila rangi ina faida yake na inasaidia mwili kivyake. Na tutumie whole foods zaidi. Tuchagueni mboga, fruits, njugu, mbegu, nafaka nzima na protein kuliko processed foods. Na tukusudie kula balanced meals, lishe bora. Tuwe na lengo la kila wakati wa kula chakula kiwe kina carbohydrates, proteins, mafuta ya afya na mboga.
Mwili tukifanya hivyo, mwili utapata nutrients zote unazohitaji. Na tunyweni maji kisawasawa, tunyweni maji siku nzima, tusinywe maji tu tukiwa na kiu. Na tuwe na uangalilifu, tuwe mindful. Angalia kwa makini wala nini. Kila wakati wa kula ukiangalie kile chakula ujiulize, je, hichi chakula ni step moja zaidi ya kupata afya ama ni step moja zaidi ya kupata ugonjwa? Na tule kitaratibu na tufurahikie tunachokula. Tule tonge ndogo ndogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tonge yake ni vidole vitatu, lakini sisi tonge yetu ni kama nini? Kama kichwa cha paka, sio? Na tuleni portions ndogo, tusijaze chakula mpaka iwe hatuwezi kumaliza. Ama watu wanasema nini mtaani, ile wamejaza kuku haruki, sio? Tusijaze sana. Na pia tusikize mwili wetu watuambia nini, si tule kwa haraka, tusiusikize mwili wetu, na tujiepushe na vitu ambavyo vitatuondolea uangalilifu wakati wa kula, kama vile simu, TV na kompyuta. Tuzimeni hizi vitu wakati wa kuanza kula. Sasa conclusion, tumeona leo kuwa chakula ni zaidi ya njia ya riski, ni silaha ya nguvu ya afya na afya bora, ni silaha ya health na well-being. Kwa kuchagua chakula kizuri cha afya tutaishi vibrant lifestyles, maisha mazuri yanayotufurahisha. Chakula si chanzo cha furaha tu, ni njia ya kuangalia afya yetu na kuhakikisha that we don't just survive, we thrive. Manake ni hatuishi tu bali tunastawi pia. Lazima tuanze kuangalia afya zetu wenyewe kabla madaktari. Umma uanze kuchagua vizuri chakula kinachokula. Kwa mfano, Coca-Cola na soda ni ghali kuliko maji ya madafu, lakini watu wanakunywa Coca-Cola sana. Keki na tamtamu zingine ni ghali kuliko matunda, lakini watu wanakula keki na tamtamu zingine. Fried chips na crisps ni ghali kuliko hivi sweet potatoes, viazi vitamu, lakini watu wanakula sana chips na crisps. Hizi ni vitu ambavyo lazima tuzingatie na tubadilishe, tuanze kuchagua vizuri. Namalizia kusema, if we don't take food as medicine, we will have to take medicine as food. Tusipokula chakula chetu kama dawa, itatulazimu tule dawa zetu kama chakula. Salamu alaikum.
Na doktor,
Alaikum salam.
kuhusu hizi low fat food ambazo zinauzwa kwenye market, au sio? Yeah.
Sasa hizi wakisema low fat, kweli low fat ni bora kuliko high fats. Lakini sasa taka hiyo ni jukumu la hizi KEBS, kama kweli ni low fat ama jina tu, jina ya hiyo kampuni inaitwa low fat. Sasa ni jukumu la watu kuhakikisha kwa kweli ni low fat, lakini low fat kweli ni better kuliko zile high fat, ma full fat.
Sure.
Alaikum salam.
Haya maji ambayo tunatumia sana kwa sasa kwa wingi kila mahali kwenda ni maji ya chupa, ikiwa ni chupa ama ikiwa nyumbani pia ni maji ya sasa. Maji ya afya ni ipi bora zaidi kutumia?
Bahati mbaya huku kwetu huku ma sewage systems nini yanaharibu hizi ule afya ya hizi, manake maji hatuwezi kuwa na uhakika kama maji si contaminated. Kweli hizi bottled water ni afadhali kuliko maji ya mfereji, kwa sababu kwetu hatujui maji ya mfereji yametoka wapi, yana nini. Hakuna ile labda maji ya mfereji uyachemshe.
Maanake kitu kishaanza kuchemka, hakuna mdudu yoyote ama bakteria yoyote itaweza kusurvive maji ikishaanza kuchemka. Ni uzuri kunwa maji bottle, lakini muhimu tukumbuke zile maji yanatiwa kwenye plastic bottles, hizi chupa za plastiki, na hizo pia zinakuja na madhara yake. Sasa itakuwa uzuri ya maji ya tunaokunywa ya chupa iwe chupa za glasi, kwa sababu glasi haireact na vitu kama vile plastic. Plastic ikiketi sana inajulikana inaleta madhara. Waalaikum salam.
Sasa ni hekima gani kusema mtu anakula azime TV, asiangalie simu, asiangalie mambo na madhara gani?
Maana kama nilivyosema itakufanya usiconcentrate, usiwe waangalia wala nini, husikii zile signal mwili wako unakuambia ile sasa chakula kinato. Kawaida mtu ukiusikiza mwili wako vizuri, baada ya dakika 10 mpaka 15 huwa kawaida mtu mwili ushapata chakula cha kutosha. Lakini sasa ukiwa kwenye simu huwa unajisahau, bongo yote iko pale kwenye simu, haiko kwenye chakula.
Hivyo viazi wa Kinyamwezi unaposema sasa, uzuri vichemshe au tena nazi.
Ukivichemsha ni afadhali. Nazi ni very controversial. Sawa, nazi kwa uhakika inao afya yake, lakini vile sasa sisi tunavyoifanya nazi ongeza na mafuta kwa juu, watu na haribu. Lakini viazi vile viazi ukivichemsha au ukivichoma ile roasted pia ni better kuliko nazi. Na ugonjwa wa sukari unaletwa na nini? Vitu vingi vinaweza kuleta ugonjwa wa sukari, mojawapo ikiwa genes, ile ukoo. Sasa vitu vingine, vyakula, maisha, sedentary lifestyle, pia ziko dawa zinaleta sukari, vitu vingi vinaleta. Na pia ile maisha vile tunavyoishi, ile mtu ataka uketi kwenye TV una lita 2 za Coca-Cola, utakutembea maisha yale, na vyakula vibaya pia, vyakula vilivyojaa mafuta, zote vinasababisha.
Kuhusu hii bread, white bread, brown bread, it's preferable kutumia brown bread.
Brown bread is preferred, lakini bahati mbaya kuna wakati nilisoma kwenye article kama huku kwetu pia brown bread ni urongo tu, ni ile ile, lakini wanatia kala, wanasema brown bread. Ndio sasa ni muhimu tuwe na hivi kama KEBS, Kenya Bureau of Standards, wanaangalia hivi vyakula wahakikishe kuwa kweli label na chakula inakubaliana ama nini, lakini brown bread 100% ni afadhali. Okay.
Kuna swali hapa liliulizwa ambayo liko tofauti na mada ya daktari, nayo ni masala ya bei. Kununua kitu, bei hupita vipi? Bei ni contract, wanunua hiki kwa bei fulani, ima kwa kuambiana au kwa kuona imekuwa label pale shilingi 200. Sasa kuna na bei ambayo kwamba ni bilkhiyari, bei ambayo kwamba unapewa, kuna bei mbili. Ukinunua keshi wapewa rahisi, na ukinunua kwa mkopo wapata ghali. Wataka kununua gari wewe, ambia hii gari milioni 1 ukilipa keshi, lakini Ukiwa hulipi cash utalipa kwa installment, takuuzia milioni 1.5. Pale ni riba, pale umenunua kwa riba. Riba kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba, ndio definition ya riba Mtume alipoieleza. Kullu qardin, kila kukopesha na ndani yake kukawa na riba, kuna nyongeza. Kwa hivyo hata kama umekubaliana, hakuna willing buyer willing seller katika Uislamu, kwa sababu yule seller, yule buyer saa nyingine amesongeka, hana namna, ataka ile ndo akanunua kwa bei ya juu. Kwa hivyo sharia yamtunga yule mtu, usimu exploit kwa unyonge wake, ya kuwa wewe utamtilia bei mbili ili alipe kwa installment apate kile kitu. Kwa hivyo bei ile haifai kwa mwenye kununua na mwenye kuuza, wote ni equal, dhambi watazipata. Kuna mtu aliuliza swali hili, ndio tukajibu. Allahu wa rasuluhu alam. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب السماوات والأرض
Rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله